Unasikia wakati mwingine wanagoma hawaendi. Nadhani ni tabia ya kipuuzi sana, haiwezi kutusaidia katika kupata katiba, haiwezi kutusaidia katika kujenga taifa hili na misingi yake. Kwa hiyo mimi nadhani tunalo tatizo hapo la kudhani kwanza kwamba wao wana haki zaidi, vyama vya siasa vina haki zaidi. Na mimi nasema hata chama changu cha Mapinduzi hakiwezi kuwa na haki zaidi kuliko wananchi. Kwa hiyo lazima vyama hivi vijue wao sio wadau pekee wa katiba. Wadau wakuu wa katiba ni wananchi. Hawa ni sehemu ya wadau wa katiba. Kwa hivyo hakuna sababu ya malumbano, hakuna sababu ya kutumia fedha za wananchi tukakwama kupata katiba kwa sababu vyama vitatu baada ya kujifungia ndani wameona maslahi yao, tena maslahi yanayoongozwa na uchu wa madaraka hajatimizwa.
Asante sana Bwana Hapi. Nimekupata. Bwana Zitto, umemsikia mwenzako akielezea kwamba wanasiasa mnatuhumiwa katika masuala matatu. Anasema kwamba kwanza mnadeka, mnajifanya nyinyi ndio mnapendwa na nini, kwa hiyo muonyeshe kwa mkisema ndio linakubalika na nini na nini, kama tafsiri yangu itakuwa ni sahihi. Lakini ya pili anasema kwamba mnabaka, kwamba ule mchakato mnaobaka nyinyi, mambo yote mnayafanya ninyi wanasiasa na nini na nini, wala wale wananchi wenyewe hamwahusishi kikamilifu ndani ya lile swala ambalo ndio wahusika, ninavyomtafasiri. Lakini ya pili anasema kama wanasiasa mnahodhi, yani mambo yale yote ile mnachukua nyinyi, mna monopoli ile, mnawaachia watu huku hawajui afanye nini. Na hiyo anasema pamoja na chama chake cha CCM kwamba wanasiasa wote mnahodhi. Unalizungumziaje hili katika upande wenu wanasiasa?
Kwanza siwezi kutumia lugha ambazo mzungumzaji mwenzangu amezitumia, lugha kama za kudeka, lugha kama upuuzi, kwa sababu tuna level tofauti za kiuongozi na nafasi ambazo tunazishikilia katika mamlaka za nchi. Lakini lazima ifahamike kwamba wanasiasa pia ni wananchi. Wanasiasa wana maslahi katika katiba, na duniani kote kule huwezi kuwa na uandikaji wa katiba ya nchi bila ushiriki mkubwa sana wa wanasiasa. Na muhimu ni kuweza kuweka mizania ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasiasa na wananchi wanaowakilisha wanashiriki vizuri katika mchakato mzima. Na pili, wanasiasa wana wafuasi wao, kwa sababu chama cha siasa ili kiwe chama cha siasa lazima kiwe na wanachama. Hawa wanachama ni wananchi, na wanaposimama viongozi wa kisiasa wa vyama kuzungumza, hawazungumzi mambo yao binafsi, wanazungumza mambo ya wale ambao wapo kwenye vyama vyao. Kwa hiyo sio watu wa kupuuza, ni watu ambao wana watu nyuma yao, wamepigiwa kura, wana organization, wanaongoza. Kwa hiyo ni lazima kuweza kuhakikisha kwamba maoni na mawazo yao na ushauri wao unazingatiwa katika mchakato mzima. Na kuwalaumu tu wanasiasa katika mchakato huu wa katiba wala hakuwezi kusaidia kuleta katiba, kwa sababu hata mchakato wenyewe, shinikizo la wenye mchakato huo kuweza kuwepo ni shinikizo la wanasiasa. Na tufahamu ya kwamba kilio au juhudi za kutaka Tanzania iandike katiba mpya hazikuanza leo, hazikuanza baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Zimeanza muda mrefu. Muda mrefu sana toka katiba hii ya mwaka 1977 imeandikwa. Baada tu kuwa imeandikwa, tayari kulikuwa kuna makundi ya wanazuoni ambayo yanahoji katiba yenyewe, kwa sababu tunakumbuka katiba mwaka 77 wakati inaandikwa haikuwa na masuala yale ya haki za binadamu, Bill of Rights.
Sawa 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 sawa.
Na makundi ya wanazuoni wasomi mwaka 1983 walikutana Katika ukumbi wa FM pale na kujadili umuhimu wa kuwa na Bill of Rights. Na mabadiliko makubwa ya katiba yakafanyika mwaka 1984 kwa ajili ya kuweka Bill of Rights katika katiba nchi, zile haki za msingi za binadamu.
Sawa sawa.
Hatukuwa nayo mwaka 77.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo utaona kwamba mchakato huu ulianza muda mrefu sana. Mwaka 84 ndo kwa mara ya kwanza tumebadilisha na uongozi wa nchi. Kwa mfano rais asigombee zaidi ya vipindi viwili. Ni mwaka 84. Mwaka 84 ndo tumeweka kwa mara ya kwanza kwenye katiba mgawanyo wa kimadaraka kati ya waziri mkuu na rais. Kwa sababu zamani ilikuwa tu mwalimu anaweza akateua rais, waziri mkuu anaweza akateua makamu wa rais akawa ndo mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Lakini mabadiliko haya yalifanyika. Lakini pili, baada ya hapo, baada ya vuguvugu la mfumo wa vyama vingi kuanza, kumekuwa na madai ya mabadiliko ya katiba. Mtakumbuka kulikuwa kuna kamati ya mabadiliko ya katiba inaitwa Kamaka miaka ya 90 kwa ajili ya kuhitaji mabadiliko ya katiba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa
Rais Mkapa akaunda white paper, ikaunda tume ya Kisanga, wakakusanya maoni ya katiba.
sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo siku zote mambo ya kutaka mabadiliko ya katiba yametokana na wanasiasa. Kwa hiyo leo huwezi kusema kwamba sasa nyinyi wanasiasa kaeni kimya, sisi wananchi tuweze kusema. Lakini pili, kuna nafasi hapa ya watu ambao si wanasiasa katika kuhakikisha kwamba mchakato unakwenda mbele. Tumewasikia viongozi wa dini wanazungumza. Tunatarajia tuwasikie wakuu wa vyama vya wafanyakazi wakizungumza. Tunatarajia tuwasikie wakuu wa wakulima, wafugaji na kadhalika. So, na hawa wote wamo ndani ya bunge maalum la katiba. Wana vyama vyao, lakini wanawakilisha makundi haya ambayo wanawakilisha katika bunge maalum la katiba. Hawa wanaweza wakasaidia kuondoa mkwamo huu wa katiba. Wasikae pembeni wakalalamikia tu wanasiasa, wakasema kwamba wanasiasa hivi, wanasiasa wanahodhi. Hapana, wao kuwemo kwao mle katika bunge maalum la katiba kunasaidia kuondoa hiyo balance ya kuegemea upande mmoja. Kama ni wanaona kwamba wajumbe wengi wa kutoka Chama cha Mapinduzi wanasababisha mchakato usifanyike sawa sawa, wao wanaweza wakasaidia kuondoa huo mkwamo. Kama wanaona wajumbe wengi kwa upande wa Ukawa wanasababisha mchakato huo uweze, wao wanaweza kuondoa huo mkwamo. Na sio kila mtu yuko upande wa Chama cha Mapinduzi au yuko upande wa Ukawa. Kuna watu ambao hawako Ukawa kabisa, na kuna watu ambao hawako katika hilo kundi linaloitwa Tanzania Kwanza, ambalo ndio makundi hasa makubwa mawili ndani ya mchakato mzima wa bunge la katiba. Kwa nadhani jambo la msingi hapa ni tuondoke katika utamaduni wa blame game. Kama nilivyosema mwanzo, mchakato wa kuandika katiba sio ushabiki wa Simba na Yanga. Mchakato wa kuandika katiba ni mchakato adhimu kwa ajili ya nchi, na ni vizuri watu waweke akili zao chini waweze kutafakari. Ukawa sio wajinga kutoka tu kwenye bunge. Wana sababu zao ambazo wamezieleza kwa nini wametoka. Katika busara ya kawaida inapaswa upande wa pili wa engage na kuweza kuwaondoa hizo sababu. Kwa mfano, jambo moja tu, nani ambaye anabisha kwamba kulikuwa kuna lugha za kibaguzi ndani ya bunge? Hakuna mtu anayebisha. Nani ambaye alikemea hali hii? Viongozi wa bunge la katiba walikemea, makanuni zinakataza, lakini walikaa kimya. Watu walikuwa wanashangilia tu, wanashangilia tu. Tulikuwa kama ni nchi ya majuha, nchi ya kule Kigoma tunaita mazwazwa, ambapo anasimama mtu anambagua mtu kwa rangi yake, watu wanashangilia. Hakuna sumu mbaya katika nchi kama sumu za kibaguzi.
Nashukuru sana.
Lakini la mwisho ni kwamba nani ambaye anabisha kwamba kulikuwa kuna lugha za matusi ndani ya bunge maalum la katiba? Nani alikemea lugha hizi za matusi? Na kanuni zipo na uongozi wa bunge la katiba upo. Kwa nini hali hii iliruhusiwa? Na tukumbuke TV hizi watoto wetu wanaangalia, na unapoona watu wazima wanatukanana matusi mabaya kabisa, tunawafundisha nini watoto wetu?
Sawa sawa.
Wanaona kwamba huu ndio utamaduni wetu wa kujadiliana. Kwa mimi nafikiri kwamba pande zote ambazo zinahusika katika mchakato wa katiba zikae chini kukubaliana kwamba turejee katika kanuni zinazotuongoza, tukemee vikali sana lugha za matusi na lugha za kibaguzi, na muhimu zaidi tuende katika kujadili rasimu ambayo ipo mezani, rasimu ya tume ya Jaji Warioba, tuweze kuiboresha, tuweze kuhakikisha kwamba tunapata katiba bora. Na muhimu zaidi ni kwamba sio tu kupata katiba ya wananchi, Hapana, katiba lazima iwe bora.
Sawa. Nashukuru. Nashukuru mtazamaji kwamba umemsikia Bwana Zitto, hali kadhalika umemsikia Bwana Hapi, wote kwa pamoja kwamba wanakubaliana kwamba katiba ile ni muhimu na kweli kuna makosa ambayo yamefanyika katika mchakato wa kuzungumza katika bunge. Sasa nini kifanyike cha msingi ambacho sasa tuondokane na hapo tulipo? Tumeyasikia mengi. Sasa ili wakati wanatafakari na wewe mtazamaji una uko huko unatafakari, basi nikurudishe kwa Selina Mwakabwale pale, kama kuna chochote kimeandikwa tuweze kuleta ili wachambuzi wetu hapa waweze kuchambua. Selina.
Angalieni Mpendu pamoja na wageni wetu hapo katika studio za Star TV Dar es Salaam. Mtazamaji, tunaendelea na mjadala, lakini kuna maswali hapa machache ambayo tungependa kuyaelekeza moja kwa moja kwa wageni wetu ambao wako huko Dar es Salaam. Na swali la kwanza nielekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe ili kwamba aweze kutupatia ufafanuzi. Amezungumzia kuhusiana na lugha chafu ambazo zilikuwa zinatumika bungeni, amezungumzia kuhusiana na majibizano, lakini katika hilo hilo pia amesema kwamba yalikuwa hayakemewi, yalikuwa yanaonekana kama ni lugha ya kawaida. Pengine hii tafsiri yake ni kwamba mwenyekiti ambaye alichaguliwa, ambaye nyinyi wenyewe wabunge mliweza kumchagua tena kwa kura nyingi tu kwa kishindo, mkiamini kwamba ana uwezo wa kukaa kwenye kile kiti na akafanya maamuzi sawa sawa. Hii inaashiria kwamba uwezo wake pengine ama amepwaya katika kile kiti kiasi kwamba ameshindwa kufanya maamuzi, kwa sababu unasema kwamba kanuni zipo ambazo zinaelewesha ama zinaelekeza namna ambavyo mchakato mzima unatakiwa kuenenda na kiongozi yupo, lakini kiongozi pengine anaonekana kwamba hakuwa anajali nini watu wanazungumza. Kwa hiyo lugha za matusi zikaendelea kuzungumzwa, kejeli zikaendelea kuzungumzwa, majibizano yakaendelea kuwepo. Hii inatafsiri kwamba mwenyekiti amepwaya kwenye kiti chake. Swali hili ni kwa Mheshimiwa Zitto. Na kwa Hapi pia nielekeze swali. Amesema kwamba tusema kwamba Ukawa wanafanya vitu kwa maslahi yao wao wenyewe, kwamba wanaweza wakakaa wakajifungia kwenye chumba wakazungumza vitu wakakubaliana, kesho asubuhi wakaamka wakasema wananchi wamesema. Tafsiri yake ni kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea bungeni, zile kejeli ambazo Mheshimiwa Zitto amezungumza na matusi na lugha ambazo hazifai, kwako wewe unaona kwamba kilikuwa ni kitu ambacho ni sawa sawa?
Aya, asante Selina, tumekupata na hapana shaka kwamba wageni wangu hapa kila mmoja amepewa swali lake la kuweza kulijibu. Sasa nisingependa kuliingilia tena. Sasa tuanze kule kule lilikuanzia swali na tumalizie likojibu. Mheshimiwa Zitto, umepewa swala hili la bunge kwamba mwenyekiti alikuwa anasikia haya mambo na hizo kejeli, matusi na nini na nini, lakini hakuna chochote kilichofanywa na kanuni zile hazikufanywa. Je, mwenyekiti huyu hafai? Na kama hafai, nini kifanyike? Na kama anafai, kama anafaa, kwa nini aliachia haya mambo? Ingawa yeye mwenyewe ingebidi ajibu hoja hiyo, lakini wewe kama mwanasiasa na mchambuzi wa mambo unaweza pengine ukatoa mawazo yako.
Siwezi kusema mwenyekiti hafai na makamu wake, maana sio mwenyekiti tu, mwenyekiti na makamu wake, ile uongozi mzima wa bunge maalum.
Sasa wabunge.
Siwezi kusema unafaa au haufai kwa kigezo cha jambo moja tu, haiwezekani, kwa sababu mwenyekiti ana majukumu mengi zaidi.
Sawa sawa.
Na mtakumbuka kwamba mwenyekiti alichaguliwa kwa kura nyingi sana, wote wawili walichaguliwa kwa kura nyingi sana na pande zote za ndani ya bunge maalum la katiba.
Sasa.
Kwa hiyo wajumbe walikuwa na imani kubwa sana kwamba ni mtu ambaye anaweza akadhibiti mambo na kupelekea. Nachokisema tu hapa ni kwamba uongozi ulijisahau. Ulijisahau kuhakikisha kwamba kanuni za uendeshaji bora wa bunge maalum zinafuatwa inavyotakiwa. Na swala hili sio kwa mwenyekiti na makamu wake peke yake. Swala hili pia ni kwa watu tunaowaita statement. Mtakumbuka nilizungumza katika bunge la katiba na kukemea hali hii kwamba inawezekanaje watu wakasimama wakatukana. Kuna wazee mle ndani wasisimame kutaka mwongozo na kuhusu utaratibu kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa sawa. Mzee Kingunge yuko mle ndani, Mwandosya yuko mle ndani, kina Profesa Lipumba wako mle ndani na viongozi wengine mbalimbali ambao wameiona nchi hii toka ikiwa bado changa inakuwa mpaka sasa ina zaidi ya miaka 50. Na niliwaambia, niliwasuta ndani, sio kwamba nimekuja kuzungumzia nje, niliwaambia pale ndani katika mchango wangu nilivyokuwa nachangia, nikawauliza inawezekanaje mkaruhusu hali hii kuendelea? Kwa hiyo so swala maka wa Tanzania tumezoea kwamba jambo likitokea tutafute nani wa kumlaumu. So swala la kufanya blame game, hapana. Ni swala la kusema kwamba kwanza tukubali kulikuwa kuna makosa katika uendeshaji mzima wa Bunge la Katiba, na waliotoka nje kwa makosa yale hatupaswi kuwalaumu. Tunapaswa kulaumu kutokukemewa kwa makosa yale. Na hatua ya kwanza kabisa ambayo inapaswa kuchukuliwa hivi sasa, maana umezungumzia kabla ya kwenda Mwanza kwamba nini cha kufanya, tunaendaje sasa? Kitu cha kwanza kabisa ni lazima kukemea kwa dhati kabisa mwenendo ule ambao ulitokea na watu kukiri kwamba kulikuwa kuna makosa, lugha za kibaguzi hazifai na kanuni zimeeleza wazi hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
Tunaendaje sasa?
Lugha za matusi hazifai na kanuni zimeeleza wazi zinazopaswa kuchukuliwa. Mkishakubaliana hapo, mnakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili hiyo ni ya je, tunajadili rasimu ambayo imeletwa mbele yetu au tunatoka nje ya rasimu ambayo imeletwa mbele yetu? Sasa kuna watu wana maoni tofauti tofauti. Kuna hoja hapa ya je, rasimu ile ya Jaji Warioba inaweza ikarekebishwa au inaweza ikabadilishwa na kadhalika. Sasa hizi ni hoja na zinawafaa zaidi wanasheria kina Tundu Lissu, kina Jussa na wanasheria wengine ambao wamo ndani ya Bunge Maalum la Katiba. Tuna maprofesa mle, tuna watu wazoefu wa masuala ya kisiasa, na hili ni jambo ambalo linawezekana kuweza kulihandle. Kwa mimi naamini kabisa ya kwamba hakuna jambo kubwa sana hapa kati ya Ukawa na uongozi wa Bunge Maalum la Katiba kwa upande mmoja na wabunge na wajumbe wengi kutoka Chama cha Mapinduzi kwa upande wa pili. Jambo hapa ni kukubaliana. Kwanza lazima tujadiliane kistaarabu, kiutanzania. Matusi sio Utanzania. Lugha za kibaguzi sio Utanzania. Kejeli sio Utanzania. Kunaweza kuwa kuna matani ya kisiasa ambayo watu wanaweza kutaniana kisiasa. Huwezi kuzuia kwa sababu siasa ina vioja vyake, siasa ina mambo yake. Lakini unapofikia hali ambayo unaweza kumbagua mtu kwa rangi yake, unapofikia hali ambayo unaweza kumtukana mtu kwa jinsi alivyo na kadhalika, hapo tunakuwa tumevuka mipaka ya kisiasa. Tukishakubaliana hivyo, na yote yamo ndani ya kanuni, ni kiasi cha kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa inavyotakiwa. Hatua ya pili sasa ni kwenda kwenye hiyo, kama nilivyozungumza, kwamba rasimu gani ambayo inapaswa kujadiliwa. Rasimu ni moja iliyowasilishwa mbele na tume, tu stick pale tuweze kujadiliana. Sasa watu wana maoni tofauti. Kuna watu ambao wanataka serikali mbili, kuna watu ambao wanataka serikali tatu, kuna watu ambao wanataka serikali mbili zilizoboreshwa, kuna watu ambao wanataka serikali tatu zilizoboreshwa. Kwa haya ni mambo ya kukaa na kujadili, kila mtu aweze kujenga hoja yake na hoja ambayo itakayokubalika na wengi tuweze
Hebu tufafanulie unaposema kuna serikali mbili zilizoboreshwa na kuna serikali tatu zilizoboreshwa, una maana gani?
Kuna watu ambao wanataka serikali mbili kama zilivyo hivi sasa, kwa mfumo huu ambao upo hivi sasa, kwa katiba hii ya sasa, sio ya zamani.
Aha. Kwa katiba ya zamani, ya sasa, katiba ya sasa, samahani, katiba ya sasa.
Katiba bado ipo, nchi haina ombo la katiba, katiba bado ipo, yeah. Kuna watu ambao wanataka serikali mbili wafanye maboresho fulani fulani. Kwa mfano, kumrudisha rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Aha.
Kwa mfano, kuondoa baadhi ya mambo ya muungano ambayo yaliongezwa baada ya mwaka 64 na kurejea kwenye mambo ya asili ya muungano na kadhalika. Sasa hao ndio ambao wanataka serikali mbili zilizoboreshwa.
Boreshwa.
Kuna watu ambao wanataka serikali tatu kama ambavyo zimo ndani ya rasimu ya Jaji Warioba hivi sasa.
Aha.
Lakini kuna watu ambao wanataka serikali tatu zilizoboreshwa. Kwa mfano mimi nataka serikali tatu zilizoboreshwa kwa sababu serikali tatu kwa mujibu wa rasimu ya sasa hivi zina mapungufu katika namna gani ambavyo muungano unaweza ukaenda. Kwa mfano kama napenda sana kutumia haya maneno, serikali tatu kwa mujibu wa rasimu hivi sasa hazitakuwa na hali, yani kwa maana serikali ya muungano haitakuwa na uhuru mpana wa uendeshaji wa masuala ya kimuungano, hasa upande wa mapato na kadhalika. Kwa kuboresha kwake ni kuweza kuona ni maeneo gani ambayo tunaweza tukayaongeza katika mfumo huo wa serikali tatu ili kuwe na jamhuri ya muungano ambayo ni imara zaidi. Lakini pili, kwa watu ambao tunataka serikali tatu zilizoboreshwa, hatutaki nchi iwe na marais watatu.
Haiwezekani una rais wa Jamhuri ya Muungano, una rais wa Tanganyika, una rais wa Zanzibar, maving'ora ya everywhere. Sasa hivi tu foleni tele, tuna rais mmoja tu, akiwa watatu inakuwaje? Lakini tunapendekeza kwamba kuwe na rais mmoja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwe na waziri mkuu mtendaji Tanganyika, kuwe na waziri mkuu mtendaji Zanzibar, na hawa wote wanakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama rais anatoka Zanzibar, waziri mkuu wa Tanganyika anakuwa ni makamu wa kwanza wa rais, na waziri mkuu wa Zanzibar anakuwa ni makamu wa pili wa rais.
Kama pili.
Lakini majina hayo yanaweza yakajadiliwa. Muhimu zaidi ni yale mamlaka ambayo yapo. Ningependa kuona Zanzibar ikiwa na mamlaka zaidi, ikiwa na inajamulia mambo yake zaidi, tofauti na hali ya sasa ambayo ni kama tumeifinya Zanzibar kwa kiasi fulani katika kujiendeshea mambo yake. Sasa hao ndio ambao wanataka tatu zilizoboreshwa.
Boreshwa.
Yes.
Aha. Nashukuru kwa ufafanuzi mzuri. Nafikiri mtazamaji wangu naye atakuwa amepata hiyo, na kama atakuwa na hoja basi atapitia katika mtandao wetu ule, pengine anaweza kuuliza swali zaidi. Kwa umejibu lile swali na nini kifanyike, umeanza kudokezea. Nije kwako Mheshimiwa Hapi, kutokana na swali ambalo ulilopewa, watu viongozi hawa wa Ukawa wanajifungia. Je, wanapokuwa pale wanatoa mawazo yao ndani? Unataka ufafanuzi zaidi utoe hapa ili kuliweka wazi hilo swala la kujiweka weka ndani wao kwa ndani, alafu wakatoka na yao wakasema ya wananchi. Karibu.
Asante. Kama nimemnukuu vizuri, ameniuliza kuhusu kejeli zilizokuwa zinatokea zilikuwa sawa.
Zilizotokea.
Labda mimi niseme kejeli na lugha ya matusi sio lugha za kistaarabu, na ni kweli zilitokea katika mjadala wa Bunge Maalum la Katiba. Lakini nataka niseme kwamba kwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba kutoka nje na kulalamika kwa umma kwamba kulikuwa na kejeli ndani ya Bunge Maalum la Katiba ni udhaifu mkubwa wa kiuongozi. Kwa nini nasema hivi? Ziko kanuni zinazo govern majadiliano ndani ya Bunge Maalum la Katiba. Ziko taratibu ambazo wao wenyewe kama wajumbe wamejiwekea. Na Mheshimiwa Zitto amezungumza wanasheria na nani. Bunge lile lina wanasheria mahiri kweli. Wako kina Tundu Lissu, wako kina Profesa Costa Mahalu. Wametengeneza kanuni nzuri tu zinazungumza juu ya masuala yote yakiwemo mwenendo wa majadiliano. Iko kamati ya maridhiano. Hivi vyombo vyote vinatosha sana, nasema vinatosha sana kutatua migogoro kama hii ya lugha za matusi na kejeli, lakini bunge likiwa linaendelea. Sasa
Labda pengine nikukate kidogo Bwana Hapi. Kama ulimsikia vizuri Mheshimiwa Zitto ambaye naye ni mbunge vile katika hilo bunge, anasema moja, mwenyekiti na makamu wake inawezekana walizidiwa katika kusimamia ile kazi yao, walizidiwa kwa sababu amesema kwamba kanuni zimo mle ndani, lakini kwa nini hawakuzifuata zile kanuni? Ndio hoja ambayo aliijenga mheshimiwa nini. Hilo la kwanza. Pili, amezungumzia kwamba ndani ya bunge lile wamo wazee ambao ndio watu wenye hekima na busara, na akawataja kwa majina, wamo mle ndani, walishindwa nini kukemea yale mambo? La pili. Tatu, akazungumzia kwamba wamo wanasheria mle, tena walibobea na wameona yale mambo, kwa nini wameyaacha yale mambo? Sasa kutokana na vitu hivi vilivyoachwa ndio vikawafanya watu wengine wakaona basi labda tutoke, na ndio maana akasema wale waliotoka wana sababu za kutoka.
mimi kwenye nashukuru.
Sasa nimejaribu kuliweka hilo ili mwananchi anayekuangalia uweze kumpa lile jibu lililokuwa la undani zaidi ya hili, kwa nini imekuwa hivi, na ukijibu hoja ya Selina kule.
Unajua mzee wangu, nataka nikwambie hakuna jambo baya kama unafiki na uongo.
Ndio. Ndio.
Tusije tukaendelea kuwadanganya Watanzania kwamba kilichowatoa Ukawa ni lugha za kejeli, kwa sababu watu wajumbe wa Ukawa wenyewe walikuwa ni sehemu ya hizi kejeli. Sote tulikuwa tunaona, na hatuwezi kulichukua jambo la mapungufu ya kutokea kwa kejeli na lugha za matusi kwamba ni jambo la spika wa bunge la katiba, kwamba ni jambo la wanasheria, kwamba ni jambo la wazee. Hawa wajumbe wanaolalamika akiwemo Mheshimiwa Zitto, wao wenyewe kwa wajibu wa mmoja mmoja walichukua hatua gani? Na nitaomba Bwana Zitto anijibu hilo.
Walichukua hatua gani kuhakikisha kwamba wanatoa hoja ili jambo hili la matusi na kejeli liweze kujadiliwa na kukemewa na viongozi pamoja na wajumbe wote wa bunge maalum la katiba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Ukawa hawajatoka kwa sababu ya kejeli. Kusema kwamba wametoka kwa sababu ya kejeli ni kuwadanganya wananchi. Ukawa wametoka kwa sababu hoja yao ya serikali tatu, wameona kwamba wajumbe walio wengi ambao kwa mujibu wao wanatoka Chama cha Mapinduzi hawakubaliani nayo. Sasa Zitto amezungumza vizuri sana mwanzoni kwamba tusiwalaumu wanasiasa. Wanasiasa wamechaguliwa. Wanasiasa wana wafuasi wao ambao ni wananchi. Na mimi nakubaliana naye. Lakini nataka na mimi nimwambie kwamba CCM na wao ni wanasiasa. Na wao wamepigiwa kura kama ambavyo wanasema Zitto. Na hivyo hii hoja ya kuwalaumu CCM kwa sababu ya wingi wao, narudia tena maneno yangu, ni hoja ya kipuuzi. Kwa sababu CCM hawajautaka huo wingi kwa mabavu. CCM hawajadondoshewa huo wingi kutoka mbinguni. CCM wamekwenda kwenye uchaguzi 2010. Wamepigiwa kura na wananchi, wakapata wabunge 78%. Ndio maana ni wengi kwenye bunge la katiba. Sasa unapokuja na hoja kwamba hawa CCM ni wengi, sisi tunaotazama katika jicho la kidemokrasia tunakuona haujakomaa.
Haya.
Tunakuona mlalamikaji. Lakini liko jambo moja ameligusa Bwana Zitto kuhusu viongozi wa dini.
Ndio.
Ningependa na lenyewe nilifafanue.
Ndio.
Anasema viongozi wa dini waliomo mule kwenye bunge la maalum la katiba wanayo nafasi ya kukemea na kusaidia jambo hili.
Ndio.
Lakini nataka niseme kwamba hawa hawa Ukawa hawana nidhamu kwa viongozi wa dini. Juzi kwenye mjadala wa kujadili mambo haya katika ukumbi wa Ubungo Plaza, mimi nilikuwepo. Mwanasheria wa chama kimoja kinaitwa Chadema alizungumza na ninamnukuu, anasema viongozi wote wa dini, mashehe na maaskofu waliomo katika bunge maalum la katiba na waganga wa kienyeji hawana tofauti, na kwamba wote ni wala rushwa wakubwa katika nchi hii. Sasa huyu ni kiongozi ambaye yumo katika Ukawa, anawajumuisha viongozi wetu wa dini ambao sisi tunawaheshimu sana, kwamba wao na waganga wa kienyeji hawana tofauti na kwamba ni wala rushwa wakubwa.
Sasa huyu
Sasa huyu ndio namtegemea hawa viongozi.
Ngoja hapi. Huyu ni mmoja ambaye ametoa fikra zake. Huyu ni mmoja, labda nataka nilizungumze niweke sawa mjadala. Huyu ni mmoja ambaye ametoa fikra zake, na kama amewatusi viongozi wa dini au amewakejeli, ni huyu. Lakini kinachozungumzwa hapa, alichozungumza Zitto, simtetei, atakuja kusema kwamba viongozi wote hawa walikuwemo mle ndani. Yeye anakuja katika swala la ustaarabu na heshima. Walishindwa vipi kukemea maswala haya mpaka hawa watu wakapata jazba wakatoka? Hoja hiyo. Na hii itakuja kufafanuliwa vizuri na swali la Selina la hivi vijembe vilivyokuwa vinapigwa mle ndani vilikuwa vina manufaa, mlikuwa mnavifurahia? Kwa sababu hakuna mtu ambaye amekemea, na pengine katika wingi huo, na pengine ndio wamo humo humo ndani.
No, mimi nasema kabla hajaja Zitto, Zitto amezungumza sana na naomba avumilie.
Mimi ndo najua nani kazungumza sana.
Mimi ninataka kusema hivi. Kwanza haya matusi hayakutolewa kwanza na Tundu Lissu kama mtu binafsi. Alikuwa anawakilisha chama chake kwenye mjadala huu. Hilo sitaki kulisemea sana na liache.
Ndio maana nasema liache hilo.
Nakuja kwenye hili la kejeli na nini.
La bungeni.
Nasema hivi. Uko wajibu wa mjumbe mmoja mmoja ndani ya bunge maalum la katiba. Zitto ni mbunge aliyechaguliwa na wana Kigoma Kaskazini. Akawawakilishe kwa hekima, busara na kufuata taratibu na sheria. Zitto hawezi kuwa mbunge wa bunge maalum la katiba ambaye anakaa kusubiri wanasheria waseme kwamba matusi hayafai. Anakaa anasubiri kusema kwamba mwenyekiti na makamu wa bunge maalum la katiba waseme.
Kama nilimsikia vizuri amesema kama alisema alikemea mle ndani.
Hapana, haitoshi.
That is my point.
Kukemea haitoshi.
That is my point.
Kanuni zinasemaje?
Utapata nafasi. Mwache amalize kwanza hapa.
Kanuni zinasemaje? Zitto alimwandikia hoja mwenyekiti wa bunge maalum la katiba pamoja na wajumbe wengine, maana hatumjadili Zitto tu hapa. Walitoa hoja kwamba jamani, hapa tulipofikia hali si njema. Tunaomba kamati ya maridhiano ikakae kwenda kujadili jambo hili. Ili kamati ya maridhiano ijadili mwenendo mzima.
wa kauli hizi za matusi na kuzitolea suluhu.
Aha. Kwa msimamo wako unaona kwamba waliotoka hawakutaka kuzungumza.
Hilo ndio jambo la msingi. Hawakutimiza wajibu wao.
Haya, hawakutimiza wajibu wao. Bwana Zitto.
Kwanza naamini kabisa kwamba kuna clips ambazo kwa sababu Star TV inaonyesha bunge maalum la katiba live na inatunza hizo kumbukumbu.
Bwana Zitto. Ndiyo. Sawa sawa.
Kuna clips ambazo mnazo ambazo wananchi wanaweza wakaona kwamba nilisimama na kuwa wazi kabisa kukemea hali ile, na sijui kama kuwa kuna mjumbe mwingine yeyote alisimama kukemea.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Na of course katika nyakati zozote zile kuna atatokea mtu ambaye atatoa uongozi, na nilisimama na kutoa uongozi, na hatua iliyofuata ilitakiwa viongozi wa bunge maalum la katiba waone hoja ile na baadaye waweze kuifanyia kazi. Na bahati mbaya sana ni kwamba hawakuweza kuifanyia kazi. Na sitaki kuwatetea Ukawa, maana mimi sio sehemu ya Ukawa.
Sawa.
Unawezaje ukasema kwamba Ukawa hawakutoka kwa sababu ya lugha za matusi na kejeli? Kwa sababu yani tofauti na hapo utakuwa unasema hisia tu, kwa sababu unaangalia sababu za Ukawa kutoka kulingana na wameeleza nini.
Sawa.
Aliyotoa hoja ya Ukawa kutoka ni Profesa Lipumba. Profesa Lipumba alieleza sababu za kwa nini Ukawa wametoka. Ndio sababu ambazo alizieleza, aliueleza umma. Na huyu ni kiongozi wa kitaifa, ni mwenyekiti wa chama wa kitaifa. So hivyo tu ni msomi aliyebobea. Kwa hiyo hatuna mashaka na maneno ya maelezo yake.
Unaweza ukakumbuka sababu moja wapo aliyotoa?
Moja ya sababu ni hiyo, na ndio maana alitumia maneno interahamwe. Alisema kwamba hizi tabia za kiinterahamwe. Na mimi nimeongea asubuhi, Profesa Lipumba akaongea jioni. Kwa kuna muda pale baada ya kuwa nimezungumza, viongozi wa bunge maalum la katiba wangeweza kuwaita viongozi wenzao na kuweza kukaa na kuzungumza. Hilo la kwanza.
Vizuri sana.
Lakini la pili, na ni mshauri tu mdogo wangu kwamba siasa, marehemu Mzee Thabit Kombo alikuwa na maneno anayosema, sawa, naomba niongezewe muda.
Una dakika moja tu.
Marehemu Thabit Kombo alikuwa na maneno anasema, wekeni akiba. Sio akiba ya pesa, akiba ya maneno.
Ndio.
Kwa hiyo sio vizuri kutumia maneno kama upuuzi, kutumia maneno kama kudeka, kwa sababu unawazungumzia watu ambao ni viongozi, ni watu wakubwa, wamechaguliwa na kadhalika.
Ndio. Sasa.
Mimi nilivyolelewa kisiasa, hayo ni maneno ambayo siwezi kuyatumia. Na ningemshauri pia mdogo wangu ajiepushe na mipasho ya namna hiyo, kwa sababu haijengi nchi.
Sawa sawa. Na hayo. Yes.
Tunaweza kuacha watu ambao wameshakomaa na aina hiyo ya siasa kufanya hivyo, lakini sisi vijana ni lazima tuonyeshe aina tofauti ya siasa.
Ndio.
Tuna tatizo hapa mbele yetu, kuna mkwamo wa katiba, ni namna gani ambavyo tunatoka, ndio hoja ya msingi zaidi.
Nashukuru kwa hilo, na sasa hoja zetu bado ziko pale pale. Nakupa dakika moja hapi kabla hatujarudi kwa kupata maelezo ya mwisho, alafu tuendelee na mjadala wetu tuweze kufunga baadaye. Una chochote cha kuzungumzia katika nini tufanye?
Mimi nashukuru na niseme, nataka kusema tu kwenye hili la nini tufanye. Kanuni ziko wazi za Bunge Maalum la Katiba.
Aha.
Haya wanayoyalalamikia Ukawa ni mambo ambayo kikanuni yanaweza kushughulikiwa.
Aha. Aha.
Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ni kwamba tunatumia fedha nyingi sana za umma kwa ajili ya mchakato huu. Mpaka sasa hivi tumetumia karibuni ya bilioni 70.
Aha.
Kwa hiyo kurudi ni jambo ambalo kila mmoja muungwana analishauri.
Aha.
Warudi ndani.
Aha.
Na niseme tu kwamba muungwana ni kitendo. Sioni sababu ya wao kuendelea kulalamika nje.
Nashukuru.
Warudi ndani kisha wananchi watasema maoni yao.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa usemi huo. Selina, nadhani kwamba maswali yako mawili yamejibiwa na Mheshimiwa Zitto pamoja na Mheshimiwa Hapi. Sasa narudi kwako ili uweze kutupa zaidi uliokuwa nayo kama na swali, ili tukirudi tuendelee na baadaye tuweze tukamaliza mjadala huu. Kwako Selina.
Naam, asante sana Angalieni Mpendu pamoja na wageni wetu hapo Dar es Salaam. Nashukuru sana, maswali yangu yameweza kujibiwa, japo mwenzangu naona hapi kidogo alikuwa anataka kwenda nje ya kile ambacho niliuliza. Nadhani tukikaa ndani ya mjadala inapendeza kwamba tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Nilikuwa nahitaji kufahamu kuhusiana na kauli ambazo zilikuwa zinatolewa kipindi kile zilizopelekea wajumbe kutoka nje na sio kauli ambazo zilikuja kutolewa baadaye na watu ama viongozi. Pengine kwa uchache nisome maoni ambayo mtazamaji ametuandikia katika akaunti yetu ya Facebook kuhusiana na mjadala wa leo. Tuweze kumsikia pia mtazamaji anasemaje. Mtandao unanipa shida kidogo, lakini naanza na Godfrey Tweve kutoka Tunduma, Mbeya. Yeye anasema sisi wananchi hatuhitaji wajumbe wa katiba wawe wenye mwelekeo wa vyama vyao binafsi pamoja na maslahi yao. Tunahitaji katiba ya Watanzania wote, hata vizazi vijavyo. Tunatunga katiba nzuri watoto wetu, tutakapotunga katiba nzuri watoto wetu watatupongeza. Jumanne Lukoba wa Usinge, Tabora, yeye anasema harakati za kupata katiba mpya tayari zimeshaingia doa. Anasema baada ya kijani na manjano kulazimisha fikra zao zitumike katika mijadala itakayokuwa inaendelea ndani ya bunge maalum badala ya maoni ya wananchi walioyatoa kwenye tume ya Jaji Warioba. Eric Charles anapatikana Arusha, anasema kwa mtazamo wangu wajumbe wa Ukawa hawalitendei haki taifa letu. Haki za kimsingi kama katiba hawana nia njema kabisa. Anasema wao wanaangalia upande wao tu na si taifa. Hili ni tatizo kubwa sana, hawawezi kupambana kwa hoja, ndio maana wanaongoza kwa kulalamika. Haya, Mwalimu Shayo wa Mbeya yeye anasema bunge livunjwe tu kama hakuna mwafaka, hela wanakula halafu hakuna cha maana wanachokifanya. Wananchi wa kawaida ndio tunaumia, wenyewe wanafaidi na posho za vikao. Kelvin Sabasaba kutoka Mbeya yeye anasema kama wana uchungu na wananchi waliowatuma ni vema wakamaliza tofauti zao na kumalizia vipengele vilivyobaki ili katiba ikamilike kwa haraka. Rafael Sama ndio nasoma ujumbe wa mwisho kutoka kwake hivi sasa. Anasema mzee Angalieni Mpendu ana maswali ambayo anaelekeza kwako, pengine waulize wajumbe. Anasema kuna shutuma zinaendelea kuwa iliyokuwa tume ya mabadiliko ya katiba, kuna maoni ya serikali tatu yalikusanywa kwa wingi kutoka mkoani Kigoma. Anasema hii ilikuwaje? Haya. Alafu anasema hiki ni kitendo cha walio wengi. Anasema kuwataka Ukawa kurudi bungeni bila kusema upande wa pili kukubali yaliyomo katika rasimu ya pili ya katiba. Anasema hili pia linakuwaje? Ameandika mambo mengi, lakini muda wetu unatutupa mkono. Pengine kama kutakuwa kuna cha kuzungumza hapo, wageni wetu Dar es Salaam mtatusaidia. Nikiwa na rejea sasa kwako mzee Angalieni na maswali tena hapa ya kuelekeza kwa wageni wetu ambao wako hapo. Kwa Mheshimiwa Zitto kwanza moja kwa moja kwamba kwa mfano sasa tunaangalia sasa hivi bado Ukawa wameendelea kusimamia msimamo wao kwamba hawatarudi kwenye kuendelea na bunge maalum la katiba ambalo linatarajia kuanza hivi karibuni. Ikitokea sasa hawarudi na mpaka sasa hivi wameshaonesha msimamo kwamba hawarudi, je, bunge maalum la katiba linaweza likaendelea kwa maana ya kwamba kolamu inaweza ikatimia na bado tunaweza tukapata katiba mpya hata bila ya Ukawa kuwemo bungeni? Nadhani utusaidie katika hilo. Lakini pia katika nirudi nyuma tena kidogo, nimezungumzia kuhusiana na kanuni ambazo zinaliendesha bunge na amesema kwamba kanuni zinaruhusu na kwamba kama hamridhiki nyinyi wabunge wa bunge maalum la katiba na uendeshaji ama uendeshwaji wa shughuli pale ndani ambazo zinaelekezwa na mwenyekiti, kwamba pengine mna uwezo wa kumtoa katika ile nafasi yake, labda mkaweka mtu mwingine, au kanuni zinasemaje ili kwamba Mtanzania aweze kuelewa, kwa sababu tunaweza tukawa tunaulizana hapa kwamba kiti pengine kilikuwa kinapwaya, lakini je, kuna kitu kingine ambacho kingeweza kufanyika kama mbadala ili kwamba pengine akaja mwenyekiti mwingine au kingefanyika kitu kingine kwa mujibu wa kanuni? Tutafsirie ili kwamba sisi Watanzania wa kawaida tuweze kuelewa. Kwa hapo ni rejee Dar es Salaam. Kama kutakuwa kuna maswali tena nitarejea baadaye kwa ufupi.
Asante Selena kwamba tumekupata na maswali yamekuwa mawili mawili kwa kila mjumbe, na nina imani kama kila mtu akawa ameyapata maswali yake ya kuweza kujibu, na lile ambalo lilikuwa nilichokozi kwenu nyinyi kwamba Ukawa wasiporudi koram itaruhusu Kwa maana ile ya theluthi mbili ya Zanzibar na theluthi mbili ya Tanzania bara. Nilimsikia juzi juzi Waziri Wasira alipokuwa anatoa takwimu zile za kuonyesha kwamba hali ya hivi sasa hata kama hao Ukawa hawatarudi, lakini bado theluthi mbili inapatikana kwa wale wajumbe kutoka Zanzibar na theluthi mbili inapatikana kwa wajumbe wale kutoka Tanzania. Lakini pia nikaja kumsikia Profesa Lipumba naye akisema kwamba hizo theluthi mbili hazitasaidia hasa kwa wale wa Zanzibar. Kwa nini wawapigie hawa wa Tanzania na nini? Haya nafikiri nyinyi mmewasikia katika mjadala ule uliofanyika Ubungo, na hali kadhalika ni juzi tu hapo walipokutana, nafikiri jana walipokutana kuelezea msimamo wao Ukawa, kwa nini wao hawatarudi na mambo gani yaweze kuboreshwa. Sasa kila mmoja ana maswali yake mawili. Nianze wapi? Mara nyingi nakuonea Zitto unaanza, leo nianze kwa Bwana Hapi kwa hoja zile ambazo umepewa na unazielezaje hilo bunge la kutumia pesa nyingi? Mwananchi amesema basi hakuna maana livunjwe hilo, alafu watu waendelee na shughuli zingine, alafu watizame msimamo baadaye utakuwaje. Na hii serikali ambayo inaweka huu utata utata katika masuala haya ya bunge, kwa nini wasilichangamsha wakaliondoa, wakaondoa ule utatizo uliokuwepo?
Asante. Mimi katika kujibu swali hili la kiti kupwaya, labda niseme kwamba labda hatuyaelewi haya mambo vizuri. Kiti mimi sioni kama kimepwaya. Mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba amefanya kazi nzuri pamoja na makamu wake. Unajua lile bunge lina mchanganyiko wa watu wa kutoka kwenye vyama, mitazamo tofauti, wasomi na nini. Wakati fulani mjadala kuwa hot ni sehemu ya bunge lile. Kikubwa ni kuangalia tu namna gani kanuni zetu zinaweza kudhibiti haya mambo kama ya kejeli, ya ubaguzi na nini. Kwa kweli si mambo mazuri, na mimi nakubaliana, lakini hayawezi kujustify kwamba uongozi wa Bunge Maalum la Katiba umeshindwa. Ndio maana nikasema kuna wajibu wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini kuna wajibu wa mjumbe mmoja mmoja. Hilo ni jambo la muhimu sana, na watu wakilielewa hili, hata matusi na kejeli haviwezi kuwepo. Lakini jambo la pili kuhusu akidi, Ukawa wasiporejea, mimi nasema sisi Chama cha Mapinduzi tusingependa kushiriki kwenye dhambi ya kupora Watanzania rasilimali zao, kodi zao. Sisi tuko tayari wakati wowote kurejea katika Bunge Maalum la Katiba, na mwenyekiti ameshatoa wito kwamba kikao kitakuwepo na akidi itapatikana, kama umenukuu hapo mzee Wasira ameshazungumza. Akidi itapatikana na wajumbe wa CCM watarudi, wabunge wa CCM naamini watarejea kwa sababu wana nia njema na nchi. Na wale wa kundi la 201 na wao wanaotoka wanawakilisha wakulima, wavuvi, wafugaji, vijana, na imani na wenyewe watarejea kwa sababu nia yao kwa taifa hili ni njema. Sasa tunasema hawa ambao wao wanadhani kwamba hawawezi kurudi mpaka waitwe na rais, wakae Ikulu, wabembelezwe. Tutaendelea tu kuzungumza nao hata wakiwa nje, lakini nadhani ufike wakati na wao utashi wao uwatume. Umesikia message wa Tanzania wanavyozungumza, wanasema wameporwa mchakato, wanasema kwamba fedha zao zinatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo Ukawa wayaone haya na kama wakishindwa kuyaona haya, na kuhakikishia mwaka 2015 sio mbali, kama Mwenyezi Mungu atatujalia kufika, watatandikwa viboko na Watanzania na hawatakuwa na mtu wa kumlaumu tena. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba warejee katika Bunge Maalum la Katiba.
Tusifike huko.
Haya wanayo ya rise huku nje, wana venue ya kuyazungumza ambayo ni Bunge Maalum la Katiba. Haya wanayosema, Mheshimiwa Zitto amesema hapa kwamba rasimu inajadiliwa ndio hiyo. Mimi nasema ni rasimu ile ile tu, na kanuni ya 33(8) inazungumza kwamba mtu yoyote katika wajumbe anaweza kuleta hoja ya kubadilisha kifungu chochote au sura yoyote ndani ya rasimu au kuboresha. Kanuni iko wazi, na hii kanuni wameitengeneza hao hao wanasheria kina Tundu Lissu, Ukawa wakiwemo. Sasa mimi ninasema swala la kwamba serikali tatu inaonekana haijadiliwi na wajumbe walio wengi haiwezi kuwa hoja ya kukutoa kwenye Bunge Maalum la Katiba.
Aha.
Kwa sababu kama hoja ni wananchi, na mimi napenda kweli wananchi ndio watengeneze katiba hii.
Ndio.
Hebu tusubiri, kuna hatua ya nne ya wananchi kukubali au kukataa rasimu. Tujadili, turuhusu turudi tujadili, alafu tuwapelekee wananchi.
Sawa.
Wananchi wao watasema, je, ni Ukawa walikuwa wanatuwakilisha mawazo yetu au wale wa 201 na Chama cha Mapinduzi ndio walikuwa wanawakilisha mawazo yetu?
Nashukuru kwamba bado umesimama kwamba swala Ukawa warudi, mchakato wa katiba uendelee. Mheshimiwa Kabwe Zitto.
Kwanza kuna swali kuhusiana na hoja ambayo sasa hivi inazungumzwa sana kuwa inajengwa na watu ambao wanapinga mapendekezo ya Tume ya Warioba ya kuhusu serikali tatu na kusema kuwa hoja hiyo ilitoka zaidi mkoa wa Kigoma. Kwanza ni seme jambo ambalo ni dhahiri kwamba Kigoma ni Tanzania. Kwa hiyo maoni yanayotoka mkoa wa Kigoma yasibezwe kwa sababu tu yanatoka mkoa wa Kigoma. Lakini pili, watu wa mkoa wa Kigoma kihistoria ni watu ambao wako aware sana na mambo ya siasa. Kwa hiyo wao walikuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa maoni ambayo yataleta mabadiliko makubwa katika nchi. Kwa kama mikoa mingine hawakufanya hivyo, lakini kuna maeneo ambayo na wao pia waliweza kusema kwa nguvu zaidi. Naamini kabisa kwamba watu wa kanda ya Ziwa watakuwa walizungumzia zaidi rasilimali, watu wa kusini watakuwa walizungumzia zaidi rasilimali gesi, kanda ya Ziwa rasilimali madini. Kwa hiyo na ndio maana tuna nchi moja. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo watatoa hoja zaidi kwa eneo fulani na kuna maeneo ambayo watatoa hoja zaidi eneo fulani. Na ukizingatia na historia pia ya mkoa wa Kigoma, ni mkoa ambao kwa muda mrefu sana umeachwa nyuma. Kwa hiyo ni watu ambao wako aware sana na kutaka kuweza kuona mabadiliko katika nchi. Kwa hiyo swala la hoja ya serikali tatu isibezwe kwa sababu tu inatoka sehemu fulani ya nchi yetu. La pili, je, ni swala la serikali tatu tu ambalo limewatoa Ukawa? Hatujafikia mahali pa kupiga kura. Kwa sababu kura inahitaji theluthi mbili ya wajumbe kutoka upande mmoja wa muungano na theluthi mbili ya wajumbe kutoka upande mwingine wa muungano. Hatujafikia level hiyo katika bunge. Kwa hiyo ni hisia tu kusema kwamba wajumbe waliotoka wa Ukawa walitoka kwa sababu kwamba waliogopa kwamba serikali tatu hazitakiwi na watu wengi. Mimi naamini kabisa kwamba mjadala utakapokuwa unaendelea tutaweza kuona namna gani ambavyo tutaweza kuboresha rasimu hiyo. Na la mwisho kabisa katika masuala ambayo tumeuliza, je, quorum itaweza kutimia? Kutimia kwa quorum au kutokutimia kwa quorum, kuwepo kwa theluthi tatu, theluthi mbili au kutokuwepo kwa theluthi mbili, kama hakuna maridhiano, nchi hii haitaweza kupata katiba ambayo ni bora.
Mbili.
Muhimu zaidi ni viongozi kukaa, kutuliza akili zao, kuweza kukubaliana, tuangalie mambo gani ambayo tunakubaliana, mambo gani ambayo tunapingana. Haya tunayokubaliana tukubaliane, yale ambayo tuna mawazo tofauti tukae pamoja na kuweza kupata compromise ambayo itatusogeza mbele, na tusibweteke kwenye numbers.
Asante. Nashukuru.
Lazima kila mtu aweze kupata haki ya kuweza kusikilizwa na kupitishwa.
Nashukuru kwa mjadala mzuri ambao mmeufanya na mmejaribu kuweka wazi na nini ambao mnasisitiza, kwa sababu tumebakia na dakika 3 tu. Tunarudi kwa Selina, kama atakuwa na hoja atawauliza, na kama hana hoja basi atafunga kikao chetu. Selina.
Na mtazamaji wa Star TV, mambo bado ni mengi, lakini muda wetu umetutupa mkono, kwa hivyo hatuna budi kuhitimisha. Tuna dakika kama 3 tu kuweza kufikia tamati ya kipindi hiki. Ni kushukuru sana Angalieni Mpendu pamoja na wageni ambao ulikuwa nao, Mheshimiwa Zitto Kabwe ni mjumbe huyu wa Bunge Maalum la Katiba, pamoja na Ali Salum Hapi, yeye ni mjumbe wa CCM halmashauri pale mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi cha Tuongee asubuhi ya leo. Na kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Ivona Kamuntu, naitwa Selina Mwakagwale, asante na asubuhi njema.
Tawala bora katika nchi yetu, na ndo hizo zinokuwa mafungu yao hayapati fedha.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba.
Kanuni ya 63(1), Mheshimiwa Mwenyekiti.
Fuatilia nguvu za hoja kutoka kwa kila mwanasiasa, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya kijamii juu ya iweje katiba mpya ya Tanzania. Ni matangazo ya moja kwa